Shalome, shalome, shalome kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali niione siku hii, niifikie saa hii, uione siku hii, uifikie saa hii. Mimi na wewe tungali hai katika siku ambaye Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Hii ndio siku Mungu aliyoifanya ili tuweze kushangilia. Hii ndio Ijumaa Kuu. Naamini kwamba ulimwenguni pote duniani nzima wako katika Ijumaa Kuu, ambaye ni siku Mungu ameifanya tuweze kushangilia na kufurahia tunapokumbuka upendo wake. Naamini kwamba maandiko matakatifu nasema katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 3:16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee ili anayemwamini asiangamie lakini apate uhai wa milele. Ndugu yangu, hii ni siku ambaye unaweza kufa pamoja na Kristo na kuweza kufufuka pamoja naye. Maisha yako inaweza kufufuka upya. Maisha, imani yako inaweza kufufuka upya. Hii ni siku, siyo siku ya kawaida, maana ni siku ya upekee ambaye Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Hii ni siku ambaye Mungu anaweza kufufua afya yako ambaye umemaliza miaka kadhalika na maumivu, umemaliza muda kadhalika na maumivu, umeshindikana, madawa ameshindikana, madaktari na madaktari walikusanyika lakini imeshindikana, na hata waganga wa kienyeji wengine wameenda hata kwa waganga wa kienyeji wameshindwa. Lakini nataka nikwambie kwamba hii ndio siku ambaye Mungu ameifanya kwa ajili ya wewe na kwa ajili yangu ili tuweze kufurahia. Na ndio maana inaweza usema anaweza kufufua maisha yetu upya, anaweza kufufua afya yetu upya, anaweza kufufua imani yetu upya. Kama ukimkubali leo, ukimwambia Yesu, naomba nife pamoja na wewe. Ila kabla ya kuendelea, basi ninaukaribisha mtoto wa Mungu, twende tumwambie huyu Mungu aliyetutendea haya, tumwambie asante na hata kutuwezesha tena kutufikisha siku hii. Haleluya.
Bila cheti ndicho kuingia kama walio nacho. Usifiwe msalaba, isifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Basi mtoto wa Mungu, kwa heshima, bila kuangalia heshima uko nayo, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende tumwambie Mungu katika siku hii ambayo ameifanya kwa ajili yetu, tufurahie, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante, na hasa katika siku hii ambayo umeifanya kwa ajili yetu ili tuweze kukombolewa kutoka lahana, lahana za uovu, lahana za dhambi. Tunasema asante Baba yetu, asante kwa upendo wako, maana tukuwa tumestahili, lakini upendo wako hakuvumilia, ulimuacha mwanako wa pekee Yesu Kristo akakuja utukomboa. Na ndio siku hii ambayo uliifanya kwa ajili yetu, na ndio maana tunashangilia na kusema asante. Tunakutukuza Jehova Jire, Yawe tunakutukuza, Adonai tunakutukuza, Mungu wetu tunakutukuza. Tunasema asante pia kwa kuiona siku ya leo, maana wengi walitamani waisherekee sikukuu hii ambayo ni sikukuu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni sikukuu tunapokombolewa, tunaofufuka upya. Tunasema asante basi kwa kutuwezesha kutuonesha siku hii na muda huu na kutukubalia, maana hatukuwa wema, hatukuwa watakatifu kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehema.
Wamekitwa marehemu tayari, wameondoka katika ulimwenguni huu, ila ni kwa neema na fadhili zako. Hatuna ujanja tungeutumia, wala sio fedha tungetumia, wala sio elimu, lakini ni kwa ajili ya upendo na fadhili zako na rehema zako zinazodumu. Hivi hivi ndivyo tumetaka Baba, tuwe hivi tulivyo, na tukubalie basi katika siku ya leo tuanguke kifudifudi tena chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaomba tuoshe Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako, tunasema tazama ndani ya mioyo yetu, tufinyange upya, tukubalie tufe pamoja na wewe Bwana Yesu, tukubalie tena ili tuweze kufufuliwa upya moyoni, tupatie mioyo iliyotakaswa, moyo mpya. Bwana Yesu, tufinyange upya, maana we ni mfinyanzi na unaweza utufinyanga kama utakavyo. Basi tunaomba, tunakusihi tafadhali, tufinyange upya utakavyo. Finyanga mioyo yetu, finyanga moyo wa mmoja baada ya mwingine, ili tuweze kustahili mbele zako na hata katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Na ukisha tufinyanga basi tunaomba uwepo wako na nguvu zako, tujaze Roho Mtakatifu, maana bila huyo Roho hatuwezi kuelewa matakwa yako Baba. Bila huyo Roho hatuwezi kuelewa ujumbe wa leo. Bila Roho huo hatuwezi kusema. Tunahitaji hiyo Roho. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu, kiongozi. Karibu Roho Mtakatifu, rafiki. Karibu Roho Mtakatifu, fungua mioyo ya msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo msaidie. Ujumbe wa leo umupe kuweka hatua mbele katika kiroho. Ujumbe wa leo uweze kumponya roho na mwili. Asante Roho Mtakatifu, uhusike na kipindi hiki, uhusike na ujumbe huu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana Yesu. Basi nitumie utakavyo, nijaze uwepo wako na nguvu zako, nijaze Roho wako bila kuhesabu, maana niko mahali hapa sio kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili nionekane, lakini uonekane katika neno lako. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie utakavyo. Karibu ujifiche ndani yangu, unitumie kama chombo. Asante Bwana Yesu. Katika siku hii ambayo ni siku ambayo umeifanya kwa ajili yetu, nami ninaamuru Ibilisi akasikie muda na saa hii na utawala wake wote. Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, maana hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, milango yako ungetumia na mbinu zako ungetumia, tayari robokota, robokota, robokota vimefungwa, robokota, robokota vimefungwa kupitia jina leo juu ya majina yote, jina ya mkombozi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa mahali hapa uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo katika Ijumaa Kuu, ambaye ndiyo siku Bwana ameifanya ili tushuhudie tena msalaba wa Yesu, msalaba uliotukomboa, msalaba uliotukomboa. Inawezekana. Karibuni ujumbe wa leo basi natoa katika Injili ya Mathayo sura 27. Ninapenda tu nisome mstari huyu wa 44, 45 hadi 46. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Yesu anakufa msalabani tangu saa 9 mchana mpaka saa 9, tangu saa 9 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Narudia kusoma tena. Tangu saa 9 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amina. Karibuni katika utafakari wa ujumbe wa leo. Mtoto wa Mungu, nilisema kwamba hii ndio siku Bwana aliyoifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe tuweze kushangilia. Inawezekana kama maandiko yasemayo katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18, kama msalaba kwa wapumbavu wana kama haufai si kitu, naona kama ni upuruzi, lakini kwa wale ambao wanakombolewa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Na leo kwa tunautangaza msalaba wa Yesu, msalaba wa mkombozi, kwa wale ambao hawaelewe, wanasema mambo mengine, wanasema ni sanamu, wanasema mambo kadhalika, lakini tunaushuhudia msalaba wa Kristu ambaye alikubali kutundikwa juu ya nchi, alikubali upigiliwa misumari. Tunajua nguvu iliyofichika ndani ya msalaba huo, ndani ya msalaba huo. Na ndio siku hii ambayo tunaenda kuikumbuka. Leo ninasema maisha yako inaweza kubadilika. Leo ninasema ndoa yake inaweza kubadilika. Leo natangaza kama afya yake inaweza kubadilika. Leo ninatangaza kwamba huduma yake inaweza kubadilika. Leo ninatangaza kwamba imani yake inaweza kuongezeka. Ukikubali kumwambia Yesu, natamani leo nife pamoja na wewe, naomba ndoa yangu ife upya, nife pamoja na wewe ili niweze kuwa kiumbe kipya, nifufuke upya ndani ya maisha yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya imani yangu, ndani ya huduma yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio siku Bwana aliyoifanya. Lakini tena nikisoma katika maandiko matakatifu Injili ya Yohani tena hiyo sura ya 3 mstari wa 14, maandiko yanasema kwamba kama vile Musa au Mose alivyoinua juu nyoka wa shamba kule jangwani, naye mwana wa Mungu, mwana wa mtu atainuliwa juu hivyo hivyo, ili kila naye mwamini awe na uhai wa milele, awe na uhai wa milele. Atakapotazama mwamba ambao umechomwa, ni mwamba ambao umechomwa. Wengi waliodharau wana wa Israeli walidharau maagizo Mungu aliyomkabidhi mtumishi wake Musa, walimdharau, wakadharau maagizo. Na wengi walipumwa na ile nyoka, nyoka zenye sumu, walidharau kwenda kutazama ile nyoka ya shamba, walikataa kwenda kuitazama, waliangamia. Lakini yule ambaye aliamini na akatazama ile nyoka kama Mungu alivyokuwa amemwagiza mtumishi wake Musa, aliponywa, aliponywa. Na leo ninasema kwamba tazama msalabani, tazama msalabani, tazama mwamba ambao umechomwa, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko yakasema pale pale Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, upendo Mungu aliupenda ulimwengu ndio akamutuma mwanaye, maana yake akamwachia mwanaye wa pekee, mzaliwa wa kwanza, akamwacha ili kwa ajili tuweze tukimwamini tuweze kukombolewa katika yeye, tuweze kupokea uhai wa milele. Leo unamwamini Yesu, unakubali Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana ninapokubali, ninapoamini kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kutoka moyoni, maana yake ninakombolewa katika yeye. Ninakombolewa katika yeye, maana anatawala maisha yangu, maana anatawala haki na anatawala na mwili wangu, anatawala na mwili. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apokee sifa. Ndugu zangu, hii ndio siku Bwana ameifanya. Yesu alilia, Yesu alitoa machozi. Juzi nilisema kwa wale waliosikiliza ujumbe wangu, wale waliosikiliza ujumbe wa juzi, nilisema katika injili hiyo hiyo ya Yohani sura, injili ya Yohani sura ya 12 mstari wa 27. Kwa kuwa Yesu alisema, roho yangu inafadhaika. Je, niseme nini? Niseme Baba, uniepushe na saa hii? Na tena nimekuja ili niweze kupitia katika saa hii. Maana yake alitoka mbinguni, alikiacha kiti cha enzi, akiacha kiti cha enzi, akijua lengo lake, akijua kwamba anakuja kunikomboa, anakuja kukomboa kwa kutoa uhai wake, kwa kujitoa mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Upendo wa Mungu. Mungu akuvumilia. Ndugu zangu, Mungu akuvumilia machozi. Hakuangalia machozi ya mwanaye. Ndio maana unaona kama saa 9 Yesu alipoona kwamba ile saa inakaribia, ile saa imefika, alitoa machozi, alilia. Maana alisema Yesu akalia kwa sauti. Maandiko yanasema mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema satani, rema sabatani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu akuangalia. Yesu alipiga kelele, Yesu akalia, akaona machozi, akaona mapo anaenda, anaelekea, alitoa machozi akiwa msalabani. Mungu, mbona umeniacha niteseke? Mbona umeniacha nipigiliwe misumari msalabani? Mbona umeniacha nikuwe mwili wangu damu tupu? Lakini Mungu hakusikiliza, Mungu hakusikiliza, Mungu hakumuonea huruma mwanaye wa pekee, kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya upendo amenipenda, kwa sababu ya upendo amekupenda. Hakuona huruma, hakuona huruma, alilia mwanaye akapiga kelele, Mungu wangu, Mungu wangu. Maana kama ningesema, kama ungesema baba yangu au mama yangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha niteseke? Mbona unaniacha hivi? Mbona unaniacha? Mbona umeniacha nizaraulike? Nizaraulike msalabani, na tena nimesema ni mfalme, nizaraulike. Lakini Mungu akaachilia, hakuona huruma, kwa sababu ya upendo amenipenda. Na ndio maana sijui kama unaelewa, na anarudia ile neno ambao nimesema katika Injili ya Yohani sura hiyo ya 3 mstari wa 14. Kama vile Musa alivyoinua nyoka ya shamba na hivyo hivyo ndivyo mwana wa mtu atakapoinuliwa, ili anayemwamini apate uzima wa milele. Maana Yesu, katika Yesu kuna uzima wa milele. Hakuna sehemu nyingine ambapo tunapata uzima wa milele. Wokovu haupatikane kwa mtu mwingine. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 12. Maana chini ya jua hatujapewa jina ya mtu mwingine ambao tunaweza ukombolewamo, ambao tunaweza upokea wokovu, isipokuwa jina ya mtu mmoja ambao ni Yesu wa Nazareti. Kwa sababu alikubali kupigiliwa msalabani, kwa sababu alikubali kutoa machozi, kwa sababu alikubali kutundikwa, kwa sababu alikubali kuchukua laana zetu, kwa sababu alikubali kuchukua uovu wetu. Leo inawezekana hujaelewa, inawezekana hujaelewa, haujaelewa upendo wa Yesu. Ukisoma ile Yohani 19 mstari 19 mstari wa 30 Na unapoona kwamba Yesu alipokwisha chukua ile siki, maana aliposema, alisema akasema nina kiu. Yesu alisema nina kiu, lakini alipomaliza kupokea ile siki, maana yake alipomaliza kupokea ile siki alisema kwamba imetimia. Alisema imetimia. Ni nini ambaye imetimia? Ni nini ambaye Yesu alisema imetimia? Sijui kama unaelewa alichokisema kama imetimia. Maana yake alisema imetimia kazi ya ufanyaje? Imetimia kazi ya kumkomboa. Imetimia kazi ya kumkomboa binadamu. Maana yake alikuwa amemaliza kazi yake. Amesema ni kama amemwambia Baba imetimia. Maana ile huduma ambayo umenipa imetimia. Imetimia. Maana akasema nina kiu, kiu cha kunikomboa, kiu cha kukomboa mtoto wa Mungu. Upendo wa Yesu, upendo wa Mungu. Mungu anatupenda ndugu yangu, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Kwa nini unatoa machozi? Kwa nini unalia? Kwa nini unahangaika? Kubali leo kumwambia nahitaji nife pamoja na wewe Yesu. Naomba maisha yangu yabadilike, maana wewe ambaye umenikomboa, wewe ambaye umenipenda. Upendo wa Mungu. Mara ngapi tunatazama mwamba uliochomwa? Tunatazama msalabani. Mara ngapi tunatafakari juu ya msalaba? Mara ngapi unakaa unatafakari chini ya msalaba na kutafakari upendo wa Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi unaenda chini ya msalaba unatafakari upendo wa Yesu, ukaweze kuungana ukakuguse ndani ya moyo wako? Upendo wa Yesu, au tafakari upendo wa Mungu. Maana Yesu anapolia, tafakari upendo wa Mungu. Yesu analia kwa sauti, Eli, analia kwa sauti, Eli, Eli, lema sabatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu amemwacha mwanake, hakumuonea huruma, anipate mimi, akupate wewe. Katika siku ya leo, ndugu yangu, hii ndio siku Bwana ameifanya. Ndio siku ambayo maisha yako yanaweza kubadilika ya kiroho. Ndio siku naweza kuweka hatua katika kiroho. Ndio siku naweza kuanza na Yesu. Unakubali, maana tunaitwa usema Yesu, nakubali nife upya, niweze ufufuka upya na wewe. Fufua maisha yangu, fufua afya yangu, fufua ndoa yangu, fufua yale yote ambayo yamekufa, fufua tumbo langu, fufua tumbo ya uza wa tumbo langu, fufua. Mwambie Yesu afanye upya, maana hii ndio siku ambaye ameifanya. Ni hii siku Yesu ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Mungu ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tufurahie, maana bila kumuonea huruma mwanaye wa pekee, hakumuonea huruma, hakumuonea huruma. Alisema nahitaji watoto wangu wakombolewe. Tumekombolewa. Sio kwamba tulikuwa wema, lakini ni kwa neema tu, ni kwa fadhili tu za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema tu za Mwenyezi Mungu. Sijui kama unaelewa. Ninaomba ujumbe kusaidie, wende kutafakari upendo wa Mungu, wende kutafakari hizi siku. Lakini ingekupendeza ukisikiliza ujumbe huu, mwambie mahali ambapo nataka kuanza upya. Mwambie kama ni afya yako, mwambie nataka afya yangu ifufuliwe upya. Natamani nife na wewe na nikafufuke pamoja na wewe. Natamani maisha yangu yafufuliwe upya. Natamani ndoa yangu ifufuliwe upya. Iki na Teresa, mwambie Yesu, mwambie uchumi wako, mwambie kila kitu, uanze upya, maana ndio chanzo. Tunaenda kuomba. Hii sio siku ya kawaida. Hii sio siku kama ile siku zile siku nyingine, lakini ni siku ambaye tunaukumbuka machozi ya Yesu. Ikiwa Yesu alilia, ikiwa Yesu alilia, maana tukisema Tukisoma ile Isaya 53 ukianzia mstari wa 4 hadi wa 6, maana kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumeponywa, maana alizibeba huzuni zetu. Yale ambayo amekuhuzunisha ameyabeba, yale anawezekana amekuhuzunisha siku ya leo, mwambie Yesu ayabebe, maana alishayabeba, maana alishayalipia msalabani. Kwa nini unaendelea kuhangaika? Kwa nini unaendelea kuteseka? Kwa nini unaendelea kubeba mzigo ambao unakuumiza? Na Yesu alisema niko mahali hapa nikusaidie. Leo amuru kaka na dada, leo amuru baba na mama, wewe kijana, wewe binti, kubali kumwambia nimechoka, kama wengine wanavyoendelea kusema, kama wengine wanavyoendelea kujitoa. Inawezekana na siku ya leo kama unaona uweze peke yako useme namna gani, ambia watumishi wa Mungu akusaidie. Hii siku isikupite, maana ukaseme nimechoka. Ninaamuru kumwambia Yesu, ninakuchagua wewe, ninachagua wewe, nakupa maisha yangu. Narudilia maneno haya, ninaenda kusema kabla ya kuanza kuomba. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unioshe dhambi zangu zote, nihurumie, nirehemu, nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia saa hii na muda huu, nimekubali kupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi tunaenda kuomba, na leo tunaomba kabisa, tunaombea imani na tunaombea wagonjwa, ili katika siku hii Mungu aweze kufufua imani upya. Maana yake mara nyingi tumeshindwa kuponywa kwa sababu hatujakuwa na imani. Hatuamini kama Mungu anaweza kutufinyanga upya. Maana yake shetani ni mpumbavu, anaendelea kuonesha makubwa ya magonjwa yako, anaendelea kukuonesha kama hiyo kansa haiwezi kupona. Anaenda kuonesha hiyo magonjwa ya figo hawezi kupona. Anaendelea kuonesha kama hiyo diabeta haiwezi kupona. Anaenda kuonesha kama ukimwi hauwezi kupona. Anaendelea kuonesha ibilisi kama magonjwa ya paralizi hawezi kupona. Anaenda kuonesha kwamba hiyo magonjwa ya kifafa hawezi kupona. Lakini wengine wamepona, wameponywa kwa sababu ya imani. Walikubali. Maana Yesu alipokuwa anaponya, alikuwa anauliza, unakubali kama naweza kulifanya hilo? Unakubali kama hayo naweza kuyatenda? Leo unakubali kama Yesu anaweza kukugusa? Leo unakubali kama unaweza kufufuliwa upya? Afya yake inaweza kuwa upya, kwa sababu hii ndio siku Bwana ameifanya. Unakubali leo, una imani leo, na ndio maana tunaomba leo kwa ajili ya imani, na leo tunaomba tena kwa ajili ya uponyaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninakuja kuomba kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye kila mara anakuwa na mashaka, haijalishi na matatizo na shida, anapita katika changamoto, lakini bado hajaamini kwamba wewe ni kila kitu. Wewe unaweza kumsaidia, wewe unaweza kubadilisha maisha yake, na inakuwa historia katika maisha yake. Maana alipopita inaweza kuwa historia kwa kuwa unabadilisha, ukibadilisha unabadilisha. Na leo ndio maana ninaomba kwa ajili ya imani, mupe imani tena, ongezea imani kaka na dada, muongeze imani kijana huyo, muongeze imani baba huyo. Ondoa yale maneno ambayo ibilisi analeta ndani yake, ila siwe aendelee kuwa na mashaka juu ya afya yake, juu ya mahitaji yake. Ba pa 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 ribo bo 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 ribo bo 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 rikorobo sika torobo saka. Ninasema badilisha Bwana Yesu, muongeze imani tena. Hawezi kukubali wewe ni Bwana mabwana, hawezi kukubali kama ni jambo gani. Tazama, wewe ni Mungu wa watu wote. Je, ni jambo gani linakushinda? Ni jambo gani ngumu mbele yako? Maana maandiko Sema katika Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza yule mstari wa 37, maana yale ambayo asiyowezekana anawezekana, asiyowezekana anawezekana. Leo naomba ongezea imani mtoto wako wa kiume na kike. Tunaomba kwa ajili ya imani Bwana, naomba kwa ajili ya imani Jehova, muongezee imani. Naomba ondoa mashaka, ondoa moyo wa mashaka, ondoa ule moyo wa ibilisi wa kuwatia hofu, wa kuwatia woga, ili wasiweze kufanikiwa. Maana tunapojaa hofu, tunapojaa woga, hatuweze kufanikiwa. Lakini Bwana Yesu, leo naomba kwa ajili ya imani, ongeza imani mmoja baada ya mwingine, ongezea mtoto wako wa kiume na kike imani, aweze kujua wewe ni Bwana mabwana, hakuna jambo isipowezekana. Yale ambayo yanaonekana ni magumu, yale ambayo yanaonekana mbele ya macho ya binadamu haweza kawezekana, kwako Baba nawezekana. Utukuzwe kwa kwako nawezekana. Yale ambayo ni magumu nawezekana, yale ambayo hayaeleweka naeleweka. Na ndio maana ninasema naomba kwa ajili ya imani, muongeze imani baba huyo, muongeze imani kijana huyo, muongeze binti huyo imani ambaye anaonekana, naona kwamba anabeba milima, imekuwa magumu, imekuwa mabonde na milima, lakini kwa siku ya leo Bwana naomba muongeze imani, aweze kuna mkono wako, aweze kuna mkono wako ambaye anakubali siku ya leo, anasema ninakubali kufa pamoja na wewe Bwana Yesu, fufua imani yangu Bwana Yesu, fufua imani yangu, nakubali, fufua, fufua afya yangu, fufua afya yangu, fufua maisha yangu, ndoa yangu imeharibika, ndoa yangu imeharibika, naomba Bwana Yesu ifufue upya, fufua upya, fufua upya, fufua upya. Bwana Yesu, fufua maisha yangu, fufua uchumi wangu, maana umeharibika, uchumi wangu umezama, naomba ufufue upya Bwana Yesu, fufua upya, fufua upya. Natamani kuanza upya, natamani kuanza upya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nami ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, wewe ambao ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani leo, weka mkononi mwako kifuani leo, ukikubali, maana Yesu anakuuliza unataka nikutendee nini? Unataka nikutendee nini? Naomba na ukajibu, mwambie, mwelekeze ambacho unahitaji Yesu akutendee siku ya leo, ambayo ni siku Mungu ameifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, tuweze kufurahia, tuweze kushangilia. Maana yake amelia machozi, Yesu alilia machozi, Mungu akuvumilia, Mungu akumuonea huruma. Alipoita Eli, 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 alipiga machozi akaita kwa sauti. Ilikuwa saa 9 kamili, maana akatoa machozi akalia, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Mungu akusikiliza ili aweze kunipata mimi, aweze kukupata wewe, aweze kukupata leo na katika siku hilo. Kwa sababu ya machozi hayo, kansa zinavunjika, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya vidonda, bo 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 riba ba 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 ba, kuta zinaanguka. Maana hii ndiyo siku Baba ameifanya. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Shetani ananyang'anywa, shetani ananyang'anywa, shetani ananyang'anywa nguvu na mamlaka, shetani ananyang'anywa, kwa kuwa Baba Mungu ameupenda ulimwengu. Maana anasema hata Yesu alilia, hata Yesu ametoa machozi, hata Yesu amejitetea, akasema Baba, oh Baba, akasema Baba umeniacha, mbona umeniacha? Alitoa machozi. Kuna machozi Yesu alilia, kuna machozi Yesu alilia, lakini Mungu hakuangalia machozi hayo. Kwa sababu ya machozi hayo inaweza kutupata sisi, inaweza kupata leo. Kwa nini ambao umeteseka muda mrefu, umeteseka, Ibilisi akuonesha magonjwa hayo ni milima na magoma, ni milima na mabonde, hauwezi ukapona, haiwezekane. Lakini leo ninaomba ili kuta zianguke, vidonda vya tumbo vikafutike, vikafutike kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Hiyo damu ya Yesu katembee, hiyo damu ya Yesu inatembea, inadondoka ndani ya tumbo, inatengeneza vidonda vikakauke, vidonda vya kansa, walio na kansa ya kizazi, Walio na kansa, magonjwa ya kansa, magonjwa ambayo yamewatesa, magonjwa ya sugu, wengine wameandamana miaka kadhalika na magonjwa ya kisukari. Maana yake walikuwa na hofu, walikuwa na woga, haya magonjwa aweze kupona. Tumeambiwa hapone, lakini kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Bwana wa mabwana. Maana ulisema kwamba kama Musa, tunapotazama tunatazama mwamba, tunatazama mwamba mkombozi ambao umetukabisa bo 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 riba ba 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 ribosaka torobosika ribashandorobosaka rikatandarabasaka rishandarabasaka, ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambao tunaponyamo. Hakuna jina lingine tumepewa. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari 12, chini ya jua hatujapewa mtu mwingine, hatujapewa jina mtu mwingine isipokuwa jina lako Bwana Yesu, tunaweza ukombolewa. Ponya roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili. Tembea wenye mishipa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi, Bwana nyorosha, nyorosha mishipa, nyorosha mifupa, magonjwa ya macho, magonjwa ya homa, magonjwa ambayo yamewatesa, ambao wajui, lakini leo naomba kuta zianguke kwa sababu Yesu, kwa sababu onze ofa, onze sadaka ambayo ni sadaka letu Bwana Yesu leo, maana ambao nakwambia wamekubali kufa pamoja na wewe ili waweze kufufuliwa upya. Maana fufua afya zao, fufua afya zao, fufua magoti yao, fufua miguu yao ambayo ilikuwa imelemewa, ambayo ilikuwa ni maumivu, fufua mbavu zao ambao wajigeuze ni maumivu tu. Ondoa vichomo, magonjwa yanayotokana na ushirikina amefutika, ametoweka kwa sababu ya damu ya mwana wa kondoo, kwa sababu ya damu ya mwana wa kondoo. Haijalishi umemeza sumu, haijalishi umemeza sumu, wewe ambaye umemeza sumu, wewe ambaye unasikia maumivu tumboni, basi shika tumbo lako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, uweze kunywa damu ya Yesu, uweze kunywa damu ya Yesu ambaye imetoka rwavoni, sumu inatoweka, sumu inatoweka, ikatoke nje, ikatoke nje, ukatapike. Ninaamuru tapike, ninaamuru tapike, ninaamuru tapike kwa jina la Yesu. Rabasaka, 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 ninaamuru tapike na kila chochote ambacho muovu amepanda ndani yako kitoke ndani ya tumbo lako, kitoke ndani yako, kitoke ndani yako, uwe uhuru. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya amani. Mungu wa amani, leta amani ndani ya watoto wako wa kiume na kike, wape amani, amani ndani ya familia zao, amani ndani wanaofanya kazini, amani shuleni. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jireh. Tunaomba kwa ajili ya wajawazito katika siku ya leo Bwana, enda ugusa viumbe vilimo ndani yao, enda kuwagusa wenyewe, enda kuwagusa Bwana Yesu, waweze kujifungua salama. Asante Bwana Yesu, maana milango ambayo imefungwa. Tunaomba kwa ajili ya watasa. Oh Yesu, wewe ambaye umesema kwamba imekwisha, umesema kwamba yote ametimia, umesema yote ametimia, kazi umepewa imetimia, na uweka mikononi mwako ambao ni watasa, wameweka mikono yao juu ya tumbo zao katika jina lako Bwana Yesu. Ninasema tumbo ya tasa, tumbo ya tasa ikasikie sauti ya Bwana, tumbo ya tasa ikaweze kufunguliwa. Raba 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 raba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Fufua uchumi wetu, fufua uchumi wa watoto wako wa kiume na kike ambao wamelia, uchumi wao umezama. Ufufua elimu ya watoto wako wa kiume na kike ambaye imezama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, fanya upya ndani ya maisha yetu, fufua maisha yetu, fufua imani zetu, fufua Bwana Yesu, zianze upya kwa ajili ya utukufu wako. Badilisha ulimwengu ambao umekuwa Sodoma na Gomora. Ponya watoto wako wa kiume na kike, ponya Ya watoto wako wa kiume na kike ili waanze upya. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tumejifunika kwa damu ya mwana wako wa kondoo. Nafunika kila kitu, nafunika familia yangu, nafunika marafiki zangu, nafunika wote wale katika kundi ya Jesus Answer, nafunika wote wanaosikiliza ujumbe huu, nafunika watumishi wa Mungu, nafunika Papa Francisco, nafunika Bwana watoto wako na watumishi wako wote ambao wanakushuhudia Bwana Yesu, ambao wanamshuhudia kama wanashuhudia kama Yesu ni Bwana na Mwokozi, ndio mkombozi wa ulimwenguni. Na wafunika wote kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Katika siku ya leo nafunika mmoja baada ya mwingine, tufunike sisi wote, tufunike, tutembee chini ya ulinzi wako, chini ya damu yako kuna usalama. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kusherehekea vema mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pia ninakutakia Pasaka njema. Sherekea kwa furaha, isikuache kama vilivyokuwa, lakini ikuache umeweka hatua. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tukitukuza ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Usiogope wala usikate tamaa. Tuendelee basi kusonga mbele na kuombeana. Tuendelee utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Hakuna.